Unsafe abortion is a serious problem, but on daily basis there are very many women suffering, there are others dying. And the largest study in this country was conducted by the Ministry of Health, which revealed that every year 316,000 women have abortion, and out of them 21,000 are admitted in public health facilities, specifically hospitals in the public sector. Some of them survive, some die, and it is estimated that about 3,000 of them die.
Ilikuwa mwendo wa saa 3 wakati watu walikuja kwangu wakaingia wakiwa na ukali sana. Kuingia hapo kwa nyumba wakaanza kuniuliza uliza maswali, ndio walichukua hatua mikononi mwao na kuniangusha chini. Kuniangusha chini, mmoja akakuja na kunifanya vibaya. Baada ya huyo mwingine tena naye akaingia. Baada ya huyo mwingine naye akakuja. Kukuja akaingia naye akafanya hiyo maneno mabaya na kutoka. Sasa wakati alitoka mimi nikajaribu kupiga nduru. Piga nduru hakuna majirani. Wakati huyo bwana yangu wakati alikuja siku nyingine nilimwambia juu hawa wanaume hawakuwa wanalalanga nyumbani, walikuwa wanalalanga nje juu ya vita. Akakuja nikamwambia vyenye kulienda. Kumwambia hakukaa, ndio alinitoroka. Ndio sasa nikakaa wiki 2 hivi. Nikasikia mwili wangu umebadilika. Nikajua ya kwamba tayari nimeshapata mimba. Nilisumbuka rohoni sana, nikakaa na mawazo na mawazo.
At the point when they decided to do this, they have agonized for many days, for many weeks, and even months, wondering what to do, and they have considered options of what to do.
Baada ya mwezi mmoja nikiwa na mawazo hiyo, nikaenda kwa rafiki yangu. Nikamweleza vyenye maneno yangu, yani maisha yangu imekuwa magumu. Akaniambia kama ninataka dawa, nikamwambia ndio. Sikuwa na uoga wowote juu nilikuwa nimeamua afadhali kukufa badala ya kuona shida. Nilikuwa ninajua tu nitaweza toa mimba nife, na nitaweza toa mimba niwe mgonjwa, niwe sijiwezi, siwezi kujisaidia. Juu nimeona hata wengi. Kama msichana mwingine alikuwaga rafiki yangu, alienda akatoa mimba. Yule daktari alikuwa anamtoa ni wa kienyeji. Akaenda akamtoboa nini nyungu mpaka akaharibiwa njia ya makojo. Sasa alikuwa tu akikaa chini hiyo makojo inatoka, asikii ikitoka. Sasa unaona nilikuwa ninajua tu kuna hatari. Yule rafiki yangu alienda akakaa siku 3 na akaniletea dawa. Ilikuwa tu ya kienyeji, yaani kitu yenye imechemshwa. Nilimeza jioni. Pale nilikuwa nimelala kuangalia, nikakuta ni damu peke yake. Nikagundua tayari imetoka ile mimba. Kwa hiyo wiki 2 sikufanya kazi lolote ama kuamka. Na sikuambia mtu wowote, lakini nilikuwa naambia mama tu nimegonjeka.